Yes, bana, karibu mwana michezo tuzungumze football. Mimi naitwa Roma KG nikiwa na ndugu yangu Idi Santos, hakikisha Kabwe mbukuzi wa soka anang'aa kama ambavyo unamuona. Hii ni Cawabe Media, wasaa mzuri kabisa wa kunena ndugu yangu masuala ya kifootball. Hamis Kabwe, uko vizuri?
What up? Nipo vizuri bwana.
Chambuzi superstar.
Ya, kama kawaida Mungu anajalia kheri,
Lakini halipwi.
silipwi mimi natafuta na hangaika.
Anapokea posho. Followers kibao, kumbe kiposho tu.
Bwana naona tupigia majungu tu kama Masanza.
Kwani ni mimi?
Naona tupigia majungu kama Masanza kwamba sisi tunalipwa posho.
Bana kaka. Hao maafisa habari wa mpira wetu ndio wanasema hivyo.
Tunalipwa posho.
Mnapewa viposho, sio posho, viposho.
Viposho. Si mradi ni hela.
Na ni wachambuzi ambao hamchambui mechi za timu zingine. Kazi yenu nyinyi ni kuzipenda tu Yanga, mnaipenda Yanga, mnapenda Simba.
Si mnatuuliza nyinyi? Yaani kwa sisi tunaulizwa na nani?
Wachambuzi wazuri ni wale ambao wamecheza mpira, makocha, viongozi ambao wamewahi kuhudumia tasnia ya soka, hao ndio wanafaa kuwa wachambuzi.
Uwe.
Yote hayo yanaangukia nyie.
Sasa huyu hajui maana ya uchambuzi.
Ni Masanza huyo, lakini
Basi hajui maana ya uchambuzi. Yaani hajui kabisa maana ya uchambuzi ambao tunauzungumzia hapa sisi. Kwa sababu huu sio kwanza, sio uchambuzi automatically.
ni nini?
Huu ni ubukuzi. Tumpe elimu.
Ni ubukuzi.
Ni ubukuzi, tumpe elimu Masanza ajue. Huu ni ubukuzi. Ni pandit. Yaani una base zaidi kwenye experience, maoni ya kitu chochote unachokifanya. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa pandit. Sio vizuri. Mcheza mpira anaweza akawa pandit. Kocha anaweza akawa pandit. Ili mradi wewe unazungumza kitu cha namna gani. Kwa hiyo sisi kama mapandit nafikiri kinachowaumiza zaidi ni maoni yetu mazuri ambayo tunayatoa, ambayo yamekuwa yakigusa mioyo ya yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye mpira wetu. Sio vizuri.
Na kupata uzuri.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuamini msema kweli anaweza akapendwa na wengi. Mara nyingi wasema kweli huwa wanapendwa na watu wachache sana, tena wale ambao wamenyooka.
Of course.
Ila kama ukiwa hujanyooka huwezi kuwapenda wachambuzi au wabukuzi ambao, kwa sababu sisi tushazoeka ni wachambuzi, acha tuite hivyo wachambuzi. Huwezi kuwapenda wachambuzi kwa sababu wachambuzi huwa wanagusa facts. Mpira wetu sisi, na kama umegundua hawa wasemaji sijui na baadhi ya viongozi wanapenda wale mapandits au watu wa maoni ambao wanasema Allan Okello mmoja ni sawa sawa na Mpanzu 100.
Kama wanatupa dongo.
Ndio huo ndio uhalisia kaka. Au Simba inapaswa kujifunza kwa Yanga, au Yanga inapaswa kujifunza kwa Simba. Libasse Gueye mmoja ni sawa sawa na Yanga nzima. Ndo hao sasa ndio viongozi wa mpira wetu wanawapenda yani. Asilimia kubwa wale wachambuzi ama mapanditi ambao wana uchawa uchawa kusifia sifia vitu tu vya kipuuzi. Lakini ukija kwangu mimi nikikataa kitu nitakupa critical, wanasema critical factors ambazo zinaweza zikakufungua na ukanielewa. Yaani mimi sikushambulii. Na kama nakosoa basi nakosoa kwa critical factors ambazo kiuhalisia hizo criticals zina uwezo wa kukufanya wewe ukakubaliana na mimi, na hata kama usipokubaliana na mimi, lakini ukajua kile ninachokizungumza kina mantiki kiasi gani. Sasa mara nyingi ambao huwa tunaongea critical huwa hatupendwi na viongozi wengi wa mpira wetu, kwa sababu kuna sehemu pia tunagusa maslahi yao, na ukishagusa maslahi ya mtu huyo atakupenda kweli?
Ninakuwa ni ngumu sana.
Sio vizuri. Kwa mtu mwingine kukashfu hii tasnia ni kwa sababu kuna eneo unagusa ukweli. Yaani kuna ukweli unaguswa na hawa wabukuzi wachambuzi hao.
Watu hawataki kuambiwa ukweli.
Watu hawataki kuambiwa ukweli, ila wanapenda na tutofautishe. Kuna wachambuzi ambao mimi kwa mfano kama ukinisikiza mimi Mimi nazungumza facts. Nazungumza facts na nikitoa maoni natoa maoni yenye facts. Sio vizuri? Sikurupuki wala sikushambulii. Na nikwambia bwana, huyu mchezaji kwangu mimi naona ni wa kawaida. Kwa mfano, mechi ya jana ya Yanga na Mwembe Makumbi. Mechi ya Yanga na Mwembe Makumbi kaka. Tuonge ukweli. Mtu anakwambia ile mechi ichambue kiufundi yani. Sasa ile mechi ya Yanga na Mwembe Makundi mpaka Mwembe Makundi na Mwembe Makumbi unaichambuaje kiufundi?
Makumbi.
Ukiangalia quality ya Yanga na quality ya Mwembe Makumbi
Mara ngapi?
ni vitu viwili tofauti. Yaani unaona kabisa mechi ukiangalia mpaka unasikia usingizi. Mtu anakwambia ichambue kiufundi, unaichambuaje kiufundi mechi unaona kabisa ni ya kawaida. Na Yanga kwa kuona kabisa kwamba ile mechi haina uzito kiasi gani, fikiria mpaka kikosi walifanya nini? Walikibadilisha baadhi ya wachezaji. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini mtu anakulazimisha uwe sasa kama wale ambao wanasema baada ya Allan Okello jana labda kutoa assist. Allan Okello ni dunia nyingine, yani Allan Okello ni Mesut Ozil. Serious. Unajua kuna vitu vingine unajua vile yaani mtu anataka kwambia hivi. Yaani wewe uongee, ukiongea hivyo hapo unawafurahisha.
Hapo ndo wanaona
Hapo hata mashabiki unawafurahisha. Sasa hapa mchambuzi huyo.
huyo mtu huyo.
Huyu mtu mchambuzi wangu namba 1 ni Kabwe.
Mchambuzi wangu namba 1 ni Kabwe.
Sio vizuri.
Ndio.
Allan Okello ukimuita ni Ozil. Ama jana Dube kafunga
Chuma mbili kabisa.
chuma mbili, sio vizuri. Uanze sasa kusifia. Nchi haijawahi kutokea mshambuliaji kama Dube. Kagere tupa kule, Mayele tupa kule, Dube peke yake. Sio vizuri. Hutakiwi kuchambua madhaifu yake, hutakiwi kuchambua nini.
Ndio.
Na ukichambua madhaifu yake na kadhalika, watu wanakuchukia, wanakwambia wewe upendi. Wengine wanakuita kwa mfano ukichambua mapungufu ya mchezaji wa Young Africans, unakwambia chambuzi kolo hilo.
Naambiwa chawa wa Simba huyo.
Chawa wa Simba huyo.
Chambua wa Simba
Ukichambua mapungufu ya Simba, chambuzi utopolo hilo. Linalipwa hilo, lishakula hela. Sio vizuri.
ni kwamba wachambuzi nyie hamjulikani sasa mfanye nini sasa ili wawapende.
Yani wewe unatakiwa uwe unasifia tu. Yani kwa mfano mimi kama umefuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, hata na baadhi mpaka hawa viongozi wengine ambao unashangaa wanawashambulia wachambuzi. Na wenyewe kumbuka walipita kwenye tena katika kitu ambacho kinachonikera ni hawa wasemaji sijui na baadhi ya viongozi ambao wamepita kwenye tasnia ya uchambuzi wamekuwa wakiwasema hawa wachambuzi. Ukirudia video zake, mimi bahati nzuri nakuwa naweka pale receipt. Ukirudia video zake huko nyuma, na yeye hichi ambacho tunachokifanya na yeye alikuwa anakifanya kama sisi, ila hakuwahi kuitwa chawa, hakuwahi kuitwa nini, sio vizuri. Ila yeye sasa ndo sasa hivi anachopaza shingo kama twiga kusema kwamba hawa wachambuzi wa sasa hivi ni machawa na nini.
Anafanyaje?
Anashupaza shingo kama twiga, nakwambia ukimkuta hawa wachambuzi wa sasa hivi ni machawa, chawa huyu. Sio, anaenda anatapakaza sumu kwa mashabiki. Mashabiki sasa, kwa sababu mashabiki wengi wa Tanzania wanazipenda Simba na Yanga kuliko mpira. Ukiwafikishia tu wao huwa waangalii umezungumza kitu gani hichi cha msingi labda kwa mustakabali wa mpira wetu, kwa sababu Yes anaipenda sana Yanga, anaipenda sana Simba, yeye anakujia wewe juu juu anakutukana matusi. Fuatilia hata comment, unaweza kuwa umezungumza kitu cha maana, mtu badala a comment kitu cha maana, akunandi akuchallenge kwa comment ya maana, mtu unakuta anatukana. Sasa wafikiria huyu ana akili kweli huyu? Kwa hiyo kuna eneo mpira wetu umejaa mashabiki fulani hivi, tuseme ni kwa lugha tutumie lugha nzuri, mashabiki ambao wengi sio waelewa wa mpira, wanapelekwa zaidi na viongozi wao kihisia, na walishajua kabisa kwamba hawa wana mapungufu, tuwapeleke peleke, ndio wanaamua kufanya nini, kuwapeleka peleka. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo la kutoa elimu kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania kujua na kuvijua vilabu vyao. Alafu kuna eneo pia wanapaswa kujua mpira kwa ujumla kwamba bwana, mpira sio Simba na Yanga.
Lakini Kabwe, inavyoonekana ama inavyoelekea hivi sasa ni kama wachambuzi wa mpira mashabiki mnawapoteza, kwa maana ya kwamba wanaanza kuwadogosha, wanaanza kuwadharau, lakini hii inatokana huenda ni kauli za viongozi wakubwa wa mpira au hata wadau ambao wana trust kubwa ya mpira kuwazungumzia nyie negative. Sasa hapa nahitaji kidogo tutoe elimu kidogo, tutoe darsa, kwa maana ya kwamba Mchambuzi wa mpira ana muhimu gani katika tasnia hii? Kwa maana hawa waliopo hivi sasa ni kama watu wanaona kazi yao kusema tu timu yangu. Wakuta mtu kama ni shabiki wa Yanga, huyu kazi yake ni kusema timu yangu tu. Mwingine anasema kazi yake anasema Simba, tunasema Yanga. Umuhimu wenu sasa kidogo tuwajuze kwamba nyie mnachangia vitu fulani na fulani, angalau sasa wa put some respect.
Umuhimu wa wachambuzi kwenye mpira wa miguu wa Tanzania ni kama ujio wa manabii. Simula vizuri. Manabii wakati wanakuja walikuja kipindi ambacho kulikuwa hakuna dini, simula vizuri. Kulikuwa hakuna dini, watu wanaabudu masanamu, simula vizuri eh? Watu wanaabudu mawe nini. Manabii walipokuja wakaweka ustaarabu wa dini, watu wakaanza kumjua Mungu na kusoma vitabu ambavyo vinawafundisha sasa ustaarabu wa kuabudu. Ndio kama mpira wa Tanzania na wachambuzi baadhi, lakini simula vizuri, sio wote. Na watu watofautishe, kuna wachambuzi ambao wanaongea critical, umeelewa vizuri, alafu kuna wachambuzi, alafu kuna mashabiki ambao wanavishwa uchambuzi ambao sio, sio vizuri.
Hao ndio wanaoharibia.
Sasa hao na ndio, alafu kuna kitu ambacho nimekigundua. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya mchambuzi na shabiki. Yaani sio kila anayepelekewa mic, wewe ukipeleka mic yako pale, kuna mashabiki. Kwa mfano kama Mchome ni shabiki, ni nani, ni mchambuzi.
Yule ni shabiki.
Watu wanamuita mchambuzi Mchome Mapovu. Sasa Mchome Mapovu ni nani, ni nani, ni mchambuzi.
Shabiki yule.
Sio vizuri? Sio mchambuzi
Shabiki wa Simba.
wa Simba, si ndio?
Wa Simba, yes, wa Simba.
Ajija ni shabiki wa Simba. Watu Mchome wanamuita ni mchambuzi. Sasa Mchome huwa hawezi kuongea vitu critical. Sio vizuri? Lazima ataongea vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe shabiki wa Yanga ukafurahi. Sio vizuri? Ila mimi ikija issue inahusu kwa mfano kama Simba hapa juzi kati wamepigwa faini ya milioni 10 mashabiki zao hapa. Mimi nimewaambia inabidi mashabiki wachange fedha. Sio vizuri? Kwa sababu wanaitia hasara klabu yao. Lakini anaweza mchezaji akafanya vibaya wa Simba, ukamcha kiufundi na kuchambulia, au Alassane Kante.
Kibao.
Mara ngapi nimeshazungumza kwamba combination yake yeye na Yusuf Kagoma haiwezi kuwork out vizuri na ikaipa Simba grisi kwenye eneo la kiungo. Mara ngapi nilimkataa mimi, nilimkataa Nandi Dumbia, Mohamed Doumbia, lakini alipokuja Allan Okello nikasema Young Africans wame upgrade sasa.
Kibao.
Wametoa Dumbia wamemleta Allan Okello. Allan Okello anafanya nini? Anafanya vizuri, anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Sio vizuri?
Hawalioni hilo.
Lakini end of the day tukiwa tunafanya tena ikiwa hii Galaxy
Nakumbuka.
tulikata wachezaji watano wa Young Africa. Unakumbuka nikwambia huyu ulikuwa unaniuza kata. Kaka walikatwa hawakukatwa.
Hawapo sasa hivi hata mmoja hawapo. Kabakia yule tu nani yule Lassine Kouma.
Na yeye unamuona kuna hatihati ya kuendelea kuwepo.
Yule tuendelee kuvuta uladi.
Kaka, sisi tunazungumza critical. Yani tunazungumza vitu ambavyo ni sensitive mno. Huyo ndio mchambuzi. Huyo ndio panditi. Sio yule ambaye anakaa na sifia sifia tu upuuzi tu ujinga ujinga tu, yani yeye huyo huwezi upasi kumsikiliza. Huyo ni shabiki kama mashabiki wengine. Kwa hiyo umuhimu wetu sisi ni ukombozi wa mpira wa Tanzania, kwa sababu kwanza tunatoa elimu watu waujue mpira kuliko kuzipenda hizi klabu za Simba na Yanga. Huo ni umuhimu wetu wa kwanza. Sio vizuri? Kwa sababu mimi niko tayari Simba na Yanga zikikosea ziadhibiwe, ila shabiki hawezi. Yaani shabiki wa Yanga na Simba yupo tayari. Mimi niko tayari kama kunatokea issue yoyote, labda upangaji wa matokeo au vitu vyote vya kijinga, mimi niko tayari Simba na Yanga zishushwe daraja. Wewe unaamini kuna mashabiki wa Simba na Yanga wanaweza kukubaliana na hilo swala?
Hakuna hata mmoja.
Si jumla vizuri. Hiyo ni elimu ambayo tunawapa ili mpira wetu uweze kuwa ku rise zaidi na kuendelea kuwa katika level kubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka ushindani huo. Sisi tunatoa hiyo elimu. Lakini pili, kuna madudu yanafanyika kwenye mpira wetu. Sisi wote tumekuwa tukiyapigia kelele, sio vizuri. Sometimes unakuta kuna timu na timu zinapeana mchezaji kwa mkopo. Anaenda nakaa wiki moja alafu anarudi tena kwenye timu yake. Huo ni mkopo wa namna gani? Huyo huyo Masanza. Tena hii ni naomba uikate. Masanza kupitia page yao, official page ya Singida Black Stars. Na yeye akinukuliwa alisema kwamba Jonathan Sowah wamempeleka Simba bure. Uongo kweli? Naomba uikate hii.
Nakumbuka.
Hivi mimi nikubaliane na Masanza wao Singida Black Stars Kumpeleka Jonathan Sowah, mshambuliaji wao kiongozi top kabisa, kinara ambaye alifanya vizuri baada ya kumsajili, wampeleke Simba bure. Mimi kama mchambuzi ambaye nafahamu mpira, nafuatilia mpira, uelewa wangu mkubwa, nikubaliane kweli na hiyo hali kweli, wakati najua kabisa mpira wetu hapa kuna sehemu unaenda kuangamia? Serious.
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu kukubali.
Kwa hiyo mimi nikisema, nikikosoa kwangu, kwake yeye mimi ni mbaya, mpewa posho.
Mpewa posho.
Tukijaribu kukosoa vitu ambavyo vinaweza vikausaidia mpira wetu na kuisaidia hata hiyo Singida Black Stars, wao wanachukia, hawapendi. Sasa kuna maana gani ya kuwa na timu ya mpira wa miguu? Kwa tunafichua mambo kama hayo ambayo kiuhalisia kuna mtu mwingine anauelewa. Hiyo ni elimu ambayo unaweza kumpa mtu akwambia bwana, hakuna kitu namna, hakuna mchezo mimi ninavyofahamu mimi mchezo wa mpira wa miguu, hakuna mchezaji ambaye anaweza akapelekwa timu bure bure tu bila fedha yote, tena mchezaji bora kabisa wa timu yako hakuna. Si mna vizuri? Lakini pia eneo lingine, kutoa elimu za kiufundi namna gani ya timu zinavyotengeneza mifumo, umeelewa vizuri? Sasa huko unaingia kwenye engo ya nini? Ya kiufundi zaidi. Umeona mifumo, kuna watu walikuwa hawajui 442 ina apply vipi, 433, timu inavyofanya build up kuna faida gani? Kuanzia wanasema build up from the back kuna faida gani? Umeona timu kuongeza idadi ya washambuliaji wengi, labda tuseme timu kuongeza labda kucheza labda na force number 9 kuna faida gani? Si vizuri? Hayo ni maeneo ambayo ukiwasikiliza wachambuzi ambao wanazungumza critical wanakuelezea, sio vizuri, wanakupa hiyo faida ya kuelewa mpira. Lakini kama haitoshi, pia kuna historia tofauti tofauti wachambuzi tumekuwa tukizitoa. Lakini kama haitoshi, pia mpira wa miguu na siasa, yani viongozi wale unaona kina Engineer Hersi, kina Mangungu hawawezi kukaa pale bila siasa, si vizuri? Huwa tunatoa elimu kulingana na kile ambacho tulichowahi kuki experience huko nyuma kwenye timu za wenzetu na mambo ambayo tunayafahamu. Bwana, hapa kuna wizi, hapa huyu kiongozi anawafaa, huyu kiongozi hafai. Ule ukosoaji wetu umekuwa ukiwapa watu elimu kubwa sana ya kujua namna gani mpira unapaswa kuendeshwa, ya kujua huyu kiongozi ni sahihi, huyu kiongozi sio sahihi. Si vizuri? Kwa hiyo wachambuzi wana umuhimu mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, lakini mamlaka mara kadhaa hapa zimekuwa zikifanya blunders nyingi sana, mamlaka zinazosimamia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mfano, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupinga adhabu ya mchezaji kufungiwa mechi 5 na faini, kama unakumbuka. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupinga, nikasema mchezaji kashapewa kadi nyekundu, anafungiwaje mechi 5 na faini? Si vizuri? Kwa nini asipewe mechi 3 na faini kama ilivyokuwa labda kama ilivyokuwa kadi nyekundu, ila kwa sababu tukio halijaonekana na lilikuwa ni tukio la kimakusudi, ukimlima na faini mbona ni kitu cha kawaida. Sisi tulikuwa watu wa kwanza kabisa kushauri hicho kitu. Sasa hivi bodi ya ligi wakitoa adhabu zao wanakifanya wakifanya.
Wanafanya, hata juzi imefanyika.
Sasa kama sisi tusingekuwa watu muhimu, labda watu muhimu kwenye hii industry, wale wangebadilisha vipi? So sometimes ni kujitoa tu ufahamu, yani kujitoa tu ufahamu kuhusiana na ubora na uwezo wa wachambuzi kwenye kuchambua na kudadavua mambo ya kiufundi. Ndio maana sasa wale watu ambao hawajanyooka wamekuwa wakitutengenezea ubaya wachambuzi, wamekuwa wakitusema vibaya, oh sijui tunalipwa posho. Wengine sasa imefikia hatua sasa mpaka wanataka kuwapeleka watu mahakamani. Sio vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba wachambuzi wengi wamekuwa wakitoa elimu ambayo kiuhalisia mashabiki wetu, kwa sababu wamekuwa wakiadawa, wamekuwa wakidanganywa sana. Kuna muda wamekuwa wakitengenezewa propaganda nyingi sana kiasi ambacho zimekuwa zikiwavuruga mpaka vile vitu vya msingi wamekuwa havifuatilii. Matokeo yake sisi ndo tumekuwa tukija tunasawazisha na wenyewe wamekuwa na huo uelewa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wasemaji washike adabu yao, wanapaswa kushika adabu yao kwa sababu maoni yetu sisi wachambuzi yamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye uelewa wa watu wengi sana kuujua mpira, lakini yamekuwa na msaada mkubwa sana kwa mamlaka kufanya vitu vingi sahihi na hata wao viongozi kufanya vitu vingi sahihi kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Na ndio maana leo hii sitaki kuamini kama Singida Black Stars watatoa tena mchezaji bure kumpeleka kwenye klabu nyingine. Wakifanya hivyo basi watakuwa na matatizo. Asante sana.
Shukrani sana Kabwe.
Nashukuru sana.